Mungu alimwambia Adamu, siku utakapokula hili tunda,
God told Adam, the day you eat of the fruit, you have life, you have glory, you have authority.
uzima unao, utukufu unao, mamlaka unayo, utatoka uzimani
You pass from life,
utaingia mautini. Utatoka uzimani
you come out of life, and you enter into death.
utaingia mautini. Utakufa. Utakufa.
You'll die.
Lakini Yesu alipokuja anatuambia neno kinyume.
But when Jesus came, he tells us different.
Haleluya. Mtatoka mautini,
You come out of death, you enter into life.
mtaingia uzimani. Sasa uzima ni nini?
Now, what is life?
Uzima sio kupumua.
Life is not breathing.
Uzima sio kupumua.
Life is not breathing.
Uzima sio kuishi tu.
Life is not living only.
Uzima ni zaidi ya kupumua.
Life is more than breathing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hello.
Hello.
Sasa Adamu na Eva
Now, Adam and Eve,
alipokuwa ameambiwa ukila utakufa,
when they were told that when you eat, you'll die,
kilichotokea,
what happened?
Eva akakutana na nyoka,
Eve met the snake and he told him,
akamwambia mkila hamtakufa, mkila mtafanana na Mungu,
if you eat, you won't die. When you eat, you'll be like God.
mtafunguliwa macho, mtafunguliwa macho.
Your eyes will be opened. Your eyes will be opened.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtajua mema na mabaya.
You'll know good and evil.
Haleluya.
Hallelujah.
Eva akachukua tunda,
And Eve took the fruit.
akaacha kuliamini neno la Mungu,
And she stopped believing the word of God.
akaamini uongo wa shetani.
And she believed the lies of the devil.
Saa ile alipochuma tu akala,
The moment she picked the fruit and began to eat,
akampa Adamu naye akala.
and gave to Adam, also Adam ate.
Maandiko yanasema hawakuchelewa, walipokula tu kirahisi sana wakawa uchi.
The scriptures are saying they did not delay. When they ate of it, in a very easy way, they became naked.
Leo na wewe ukiamini tu kirahisi sana utakuwa mzima.
Today, when you believe in a very easy way, you will be made whole.